Karibu. Unaitwa
Yeriko Nelson Ndala kutoka Iringa.
kutoka Iringa.
Ndiyo.
Ndio.
Ya, nilipambana na changamoto za kimaisha mwaka 2019
2019.
19.
Ndio.
Niliuguliwa na baba mzazi kwa kupata ajali mguuni.
Ndio. Ehe.
Alipopata ajali mguuni na gari, akashona nyuzi kama tatu chini ya goti.
Nyuzi kama tatu. Ndio.
Baada ya hapo nilimpeleka hospitali ya rufaa Ilula.
Ndio.
Ikaja kuonekana ule mguu umevimba, umekuwa kama ndoo ya maji,
Ulivimba.
ulivimba sana.
Ehe.
Madaktari wakaniambia peleka Muhimbili.
Ndio.
Nikatafuta usafiri nikampeleka Ikonda, Njombe.
Ulimpeleka Njombe Ikonda.
Ikonda.
Ehe.
Toka tarehe 9 mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 mwezi wa pili, dokta akaniambia, bwana, sasa kwa sasa mzazi wako anaweza baada ya wiki moja afanye mazoezi arudi nyumbani.
Ndio.
Lakini haikuishia hapo. Ndani ya siku mbili mbele baba akazidiwa zaidi.
Akazidiwa.
Ndiyo mtume.
Ehe.
Baada ya kuzidiwa kufika tarehe 15 akakata moto.
Ndio.
Niliporudi kuzika, nimekaa ndani ya wiki moja nikiwa nyumbani na familia yangu na majirani. Tumekaa tunataka tuanze kula chakula kipo mezani, akatokea live.
Akatokea live
Akasema mwanangu, usile chakula peke yako na mimi njaa inaniuma. Sikuamini kwa kile kinachotokea kwa muda ule.
kwenye ndoto au kwenye nini?
Uso kwa uso nikiwa na familia yote kwa ujumla.
Ukiwa na watoto wako wote walimuona au ulimuona peke yako?
Wote walimuona na majirani walimuona, na baadhi kuna wengine wale ambao huwa hawaamini jambo likitokea, lakini walikuja nao siku moja wakashuhudia likawakuta, wakaokutana naye.
Ndio. Kipindi hicho ulikuwa unaifahamu hii madhabahu?
Bado nilikuwa siifahamu mtume, sijui kabisa.
Ulikuwa huijui? Ndio.
Nikaendelea kupambana, anaendelea kunitokea. Siku moja nikaondoka nikaenda kwa waganga, nikasema kwa nini sumbuke namna hii?
Ndio.
Nikaenda kwa mganga wa kwanza, akaniambia bwana, naomba niletee ng'ombe 6, nikiwa maeneo ya Dar es Salaam hapa kwa huyo mganga.
Akasema leta ng'ombe 6.
Ng'ombe 6. Nikaleta ng'ombe 6, nilifuata Chalinze. Nilivyoleta hiyo ng'ombe 6 ili baba aweze kurudi, maana nilikuwa nampenda sana babangu, ili arudi, maana aliniahidi kuwa ukileta hizo ng'ombe 6 kwa hali linayotokea atarudi.
Atarudi. Baada ya hapo
Baada ya hapo baba
alirudi? Hakurudi.
hakurudi mtume.
Ndio.
Kilichonitokea hapo, mishale ya saa 8 usiku nikaenda kule Mahara alikosema tukutane. Tulivyokutana tukakaa kwenye gema moja kubwa sana, akasema vua nguo zote.
Mganga,
Hatimaye nikavua nguo, nikaoga, akaniogesha damu mwili mzima, na hizo damu zilikuwa zinanuka sana, lakini nilivumilia.
kipindi chochote hauijui madhabahu.
Sijui madhabahu mtume, nimejua 2023.
Hii madhabahu umeijua lini? 2023.
Ndiyo mtume.
Sasa mara baada ya kuijua madhabahu, nini Mungu akaanza kufanya kwenye maisha yako?
Mtume, nina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini ngoja nitoe tu vipande vipande.
Ndio. Sawa, tuanzie hapo. Mara baada ya kuijua madhabahu, kile ambacho Mungu amekutendea.
Pili, nilikuwa nakunywa sana, nilikuwa ni mlevi sana wa pombe.
Ulikuwa ni mlevi.
Nilikuwa ni mlevi kupindukia. Yaani mimi nilikuwa nalala baa, nikitoka na milioni sirudi hata na 100, nikitoka na laki sirudi hata na 100, mpaka wanafuata nyumbani kuja kusema bwana, mume wako anadaiwa fedha zingine huku baa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Siku nimerudi mida ya saa 3 komba familia, nimefika pale nikachukua remote huku na pepesuka huku na huku, basi niangalie, nikakuta mkono moja kwa moja umedondokea kwa Boniface Mwamposa Bulldozer.
Ndio.
Kwenye TV.
Kwenye TV. Nikakuta kichwa kinasisimka.
Kichwa kilianza kusisimka.
Kinasisimka. Mama akaniambia we umeweka nini hiyo toa? Nikamwambia nataka hapa. Huku nimelewa sana.
Ndio.
Baada ya kufuatilia ikaisha, huku naendelea kunywa pombe na gonga kweli kweli, sio kitoto mtume. Nikasema huyu mtume mbona na mahubiri yake yako vizuri sana.
Ndio.
Nimefuatilia siku moja nimelala usiku nikashangaa kishindo juu ya nyumba.
Kishindo juu ya nyumba.
Juu ya nyumba, sikuelewa ni nani, lakini nikatoka kutoka namuona mtu yupo juu ya paa la nyumba.
Mtu yuko juu ya paa ya nyumba.
Ndio.
Kipindi hicho unafuatilia, mtume anasema inua maji, unainua.
Inua maji na Ndio, na mwaga.
Chukua mafuta, unainua. Mwaga kila mahali.
Yaani na mwaga mwaga kila kona.
Siku ya siku ukaona kishindo.
Nikaona kishindo. Nilivyomuona huyo mtu kwa kweli sikuwa, yani mule muda ule akili ya kuchukua maji alikuwa hayapo, nikachukua nondo.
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 Umfuate juu ya bati.
Nikamtwanga juu ya bati akadondoka chini. Alivyodondoka akapotea mazima.
Akapotea.
Lakini sikuishia hapo mtume. Nimekaa baada tena wiki moja, mke wangu akaniambia, bwana, naona kama nje huko kuna watu wanapigana pigana huko, kuna nini? Nikamwambia bwana, hebu niache, nimechoka sana, niache nipumzike. Akaambia toka, nikamwambia hapana. Asubuhi nafungua mlango, kwenye mlango kibarazani naona paka mkubwa sana kafa kakauka kauka.
Paka.
Ndiyo mtume.
Pigie Yesu makofi. Baada ya hayo yote kujitokeza, nini Mungu amekutendea kwenye maisha yako?
Pombe nimeacha.
Pombe umeacha.
Toka tarehe 14 2024 mwezi wa 4.
Umeacha mpaka leo.
Nimeacha mpaka leo, na mtu akishika pombe nikimwangalia mpaka nahisi kutapika.
Pigie Yesu makofi. Yeriko umefurahi.
Na furaha kubwa sana mtume.
Mungu akubariki sana.
Asante mtume.
Amen.
Amen. His next one testifying the goodness of the Lord, saying that since 2019, his father got an accident and was injured, and his leg was injured, so he went to the hospital, took him, and he was transferred to another hospital, and the doctor said that now his dad was okay, so was supposed to take back home. But after 2 days, the situation changed, and he died. So since the day he died, then one day when they're just sitting together with his family, he just saw his dad telling him not to eat alone, not to eat the food. So his dad continued to appear to him, and he was confused. So he decided to go to the witch doctors, and he was told to give out 6 cows so that his dad not to appear. But there was no avail. Brought the 6 cows, still his dad used to appear to him. So also he was washed.